Tangia jana sikuelewi. Huna amani, huna furaha, unalia tu. Shida ni nini mwanangu? Hidaya. Hebu niambie, shida ni nini mwanangu? Una shida gani?
Mama, sipendi kuwa hivi. Natamani ningeendelea na maisha yangu kama ya mwanzo. Natamani sana kuwa na amani. Pia natamani nikwambie anausibu moyo wangu mama.
Hidaya mwanangu, mimi ni mama yako mzazi. Sasa kama usiponiambia mimi mama yako tatizo ulilokuwa nalo, utamwambia nani? Hebu tuliza moyo wako, niambie shida ni nini? Una tatizo gani? Unajua unanitia wasiwasi wewe.
Mama, moyo wangu unaniuma sana. Yaani nashindwa hata kujizuia mama. Mama, sikupanga kufanya hivi. Mama, mimi mwanao. Mama. Mama, sikutegemea. Ila mama. Mama. Mwanao mimi nina mimba.
Hidaya, una nini?
Mama, sijapanga kukuangusha mimi. Wala sijategemea mama.
Hidaya.
Sijui anaingia kwenye maisha yangu. Mama, sijategemea kama najichukia.
Wewe. Hidaya. Wewe Hidaya. Hidaya. Una shida gani wewe? Wewe Hidaya, hebu njoo.
Mwanangu, hebu niambie, ni kitu gani kilichokufanya nikusubiri hapa au mnifanya nikutana mimi hapa?
Lazima ngombe. Nakumbuka wewe mwenyewe ulikuwa unapenda nikuite baba, nikuite rafiki. Kwa hiyo hapa nakwambia kama baba, alafu nakwambia kama rafiki.
Jason mwanangu.
Katika mizunguko yangu na pita pita zangu nimefanikiwa kumpata mwenzangu. Nimempata mwenzangu. Kwa hiyo nakutaarifu tu nataka kuoa.
Jason mwanangu. Ah, sio wazo baya, ni wazo zuri. Lakini nikuulize swali. Umejipangaje katika kukaa na mwenzako au kwa mtu ambaye umempata? Umejaribu kumchunguza au ndio kati ya wale vijana mnaoa kwa sababu ya hamu?
Hapana. Sio kama anaoa kwa ajili ya hamu. Hapana. Yaani nimeamua na tumependana.
Sawa. Je, huyo binti ambaye unataka kumuoa ni kabila gani?
Ni makabila haya ya pwani pwani.
Maana sio kwa niwe makabila, maana kuna makabila ya tatizo. Alafu na vijana wengi kwa sasa uwaga wanaoa tu au wanatafuta tu mabinti, wanajenga urafiki kisha wanaanza kuishi bila kujuana. Mimi wakati namchukua mama, cha kwanza kabila, pili tamaduni, tatu wana malazi. Unajua wengi tunaingia kwenye ndoa bila kuchunguza vitu hivyo, lakini sikupeleke zamani sana. Pia nikuulize swali lingine. Baada ya kuoa utaenda kuishi hapa nyumbani?
Hapana. Naenda kuishi naye huko. Hapa tunakuja kusalimia tu.
Kweli mwanangu umejipanga. Pia ni maamuzi mazuri. Na mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi nikutakie kila la heri katika maamuzi yako na maandalizi yako kwa ajili ya kukaa na mwenzako.
Mimi nashukuru. Ilikuwa tu nahitaji tu dua zako na maombi yako kama umenibariki babangu nakuletea jiko. Ndio utaniamini.
Ongea sana mwanangu.
Toto sili oya we, toto jeupe sana. Usifosi nitumie nguvu zangu kukukanya. Mimi mwenyewe nimevurugwa vile vile na mambo yangu. Habari za kunifuatilia fuatilia sitaki.
Kwanza kuja nikwambie, anayekufuatilia wewe nani? Na nikufuatilia kwa kipi? Kwa kipi ulichonacho cha kufuatilia? Tena nataka nioe, unamuoa nani wewe? Kula nyewe unategemea baba.
Kuoa nitaoa, yani hauna uwezo wa kunizuia kabisa, hauna uwezo wa kunizuia.
Hey, sina uwezo kuzuia, labda kwa wewe uko. Hivi kwanza ngoja nikuulize wewe. Wewe hapo unataka uoe. Kula yenyewe unamtegemea baba. Kuvaa yenyewe unamtegemea mama. Ah, ile la kodi unaitoa wapi? Eti nimejipanga. Umejipanga kwa kipi? Hapa auoi.
Kuoa nitaoa na nitaishi naye hapa hapa.
Labda sehemu nyingine ila sio hapa. Na hauna uwezo huo. Kwanza uoi. Mwanamke gani yule kwanza yeye?
Ni watoto.
Na una cha kunipangia.
Wewe. Unafanya nini sasa? Una shida gani? Mna matatizo gani nyie? Mbona mpendani?
Huyu mtoto alifanya kakua.
Usinyoshe kidole.
Wewe, acha adabu mbaya wewe.
Baada kumsikiliza sana hili.
Mbona mnatuchanganya nyie, eh? Wewe, mbona una tabia mbaya hivyo? Kwa nini unamnyoshia kaka yako kidole? Yule ni kaka yako. Kwani una adabu wewe?
Kaka, mwanamke gani yule ana kwanza mama yule siwezi kumheshimu.
Wewe, kwa nini unampangia kaka yako asioe?
Mama, kakaangu wa wapi yule? Mbona anapenda kumsikiliza Jason kuliko mimi? Mama, mimi si ndo mwanao. Hivi si wewe upande wangu hata saa moja mama?
Wewe una matatizo.
Sawa, oi ana
Wewe acha tabia mbaya wewe. Wewe nitakupiga hapo padogo. Wewe. Hidaya. Wewe, Hidaya.
Jason wangu. Naweza nikasema maneno mengi, lakini nikawa na neno hili moja kwako. Naweza nikasema asante kwa sababu umejua kuheshimisha mwanamke wangu. Umenipa thamani yangu kama mwanamke. Ni wanaume wachache sana ambao yaani wawe hivi na wanawake alafu eti ndio waje wakamilishe taratibu za ndoa. Ni ngumu sana, lakini wewe umejua kuniheshimisha. Naweza nikasema asante.
Kuna wanaume, alafu kuna mwanaume, alafu kuna Jason. Mimi ni Jason. Jason ndio aliyekupenda wewe. Hakika Mungu amemuumba Adamu, akamuumba na Hawa, pia akakuumba wewe, akaniumba na mimi. Nakupenda.
Nafurahi sana, yani nina furaha, yani sijui nikwambie, nina furaha sana. Nina furaha sana katika hili familia yangu, ndugu zangu wamejiandaa vyema vyema vyema.
Mimi ni kipepeo. Hakika huwa natoka katika mti ni upendao.
Tumeshaandaa kama michele, yani watu wa kiujumla, yani washaandaa familia vitu vyote kwa ajili ya kitchen party changu na sendo. 9:10 ifika nipigia asubuhi. Alichoniambia sasa nitakwambia siku nyingine.
Nimejipanga.
Yaani kwanza wifi yangu unajua ndo ananitia moyo sana. Unajua mimi unaenda hivi.
Sema wifi, wifi.
Kwa sababu huyo Madam Meli sasa, Mama Ndalama. Jinsi walivyokuwa wamejipanga, familia nzima inahama.
Na ni kweli hapa hapa.
Yaani tunahamia hapa siku akija na mibeni bati yake hapa kigoma cha Uruguay, mziki akichukua kwa mango, acha kabisa.
Hilo simsahau aje na
Yangu nakupenda kiukweli.
mwanaume halali. Alikuja siku akasema wifi, mnaandaa sendo. Wewe kaumana siku hiyo jamani. Wanasema walewi.
Nakuwa mimi mpenzi wangu.
Nafunga mtafu wote harusini kuingia bure.
Wewe nilikuwa nakutafuta. Yaani mguu nilikuwa nakutafuta wewe.
Wifi,
We, koma kuniita wifi. Mimi sio wifi yako.
kwani kuna tatizo gani ambalo labda, yani kuna tatizo gani labda ambalo lipo? Yani ina maana naona tu umetoka huko. Wewe simama, yani kuna kitu gani ambacho labda kinaendelea ambacho msikijua?
Unataka tatizo kulijua? Tatizo ni kwamba tuhitaji wanawake wa design hii. Naomba kuanzia leo achana na kaka yangu.
Wifi, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Wewe, nimeshakwambia mimi sio wifi yako. Nikikuthamini, kwanza nikikuangalia, yani sijui nikufananishe na mdudu gani? Yani nyoka si nyoka, konokono si konokono. Yani tena kobe mzuri. Ila dada wewe, naomba ukae mbali na familia yetu.
Yaani wifi, sikutegemea kama hata siku moja mimi na wewe labda tunaweza tukaja tukajibishana hivi. Tatizo hujaniambia. Umetoka kule from nowhere tu. Wewe koma. Yaani kitu gani? Alafu hujaishia hapo. Mimi huwezi ukanifananisha na wanyama. Nilikuwa nakuheshimu sana wewe. Yaani katika watu ambao nilikuwa nawaheshimu katika huu mtaa, wewe ulikuwa namba moja. Sikutegemea kama mimi na wewe tutakuja kuitana maneno magumu kama hayo, lakini hatua ambayo unaitaka tutafika. Tatizo hujaniambia. Unakuja unanitukana maneno kama hayo. Ili weje?
Na usichokijua, kaka yangu ana mwanamke na anampenda sana, na wewe ndo utakayeingia kwenye familia ya mzee Makofia, sio kituko kama wewe.
Hapo ambapo wewe unataka kuweka nukta, mimi nataka niweke fungua semi. Wifi, unaniona mimi? Unaniona mimi? Kakako hana ndoto. Sio ndoto tu. Hata yale mawazo ya kunifikiria kuachana na mimi, sio leo wala kesho. Nishaishiaga tu kusoma kwenye magazeti mara sijui ndoa ya nani imeachika kisa mawifi. Kumbe wifi nyie ndo nyie. Ndo nyie. Sio kwa hichi kichwa. Niwe sijatoka Machame. Yaani umeshamsikia Machame yote kaachika. Sisi kwetu hatuna bahati ya kuolewa. Ndugu zangu wote hawajaolewa wote. Dadangu pale unamuona Twaibu yule kanani kazalishwa tu pale. Alafu mimi ndio inataka kuja, unataka kuja kuiharibu. Ndugu yangu hapa atakufa Masai, atakufa Mang'ati. Unanielewa? Wewe ungekuwa maana, yani kwanza ungeongea na mimi wakati wewe una bwana. Huna bwana, sija kusikia una bwana hapa mtaani, alafu una mimba. Mimba ya nani? Ya jini. Wifi, tuheshimiane. Tena ukae kwa kutulia. Unanielewa? Mimi na wewe yaani sikuwahi kufikiria kama mimi na wewe tutafika toi, lakini umetaka nifike. Kaa mbali, unanisikia? Kaa mbali na mimi kabisa, unanielewa? Unanielewa? Waliokutuma. Wewe. Kaka yako atanioa na kwenu nitakuja nitaka. Unaona ile tenge hili? Nitajifungia mimi nikiwa na mimba labda tu au sema nitakwambia siku. Maana unaonekana mpaka hapo kama hujatoka kwa mganga sijui. Mpaka hapo nitakwambia siku nyingine.
Na ukifanikiwa kuingia kwenye familia yetu, mateso aliyopata Bwana Yesu msalabani ni sifuri. Utajuta. Yani ni bora kinga kuliko tiba.
Mimi ndio wifi yako. Mtaki, msitaki. Huu ndoa ndio mwaka wangu. Dawa nakwambia huu mwaka ni wangu.
Nyanga, na ukiingia kwenye familia yetu utajuta, mpuzi wewe.
Mwaka huu ni wangu.
Nenda huko.
Kwenda mbele na hiyo mimba kwa tafuta aliyekupa.
Mimba umeniona nayo, muangalie sura yake.
Chizi wewe. Kwenda wewe.
Unaenda unarudi.
Wewe unaenda kwenda wewe wifi gani?
Nyao.
Kwanza mimi naweza nikawa na wifi kama wewe chizi wewe.
Na kwetu uingii mbwa wewe.
Uchizi ndio unaokusumbua na kaka yako aniachi.
Kaka naye huyu. Ngoja niende kwa nyumbani.
Kuna kitu ambacho wewe kinaendelea unashindwa kuniambia kabisa wewe.
Hakuna kitu kinachoendelea ambacho mimi naweza kuficha.
Mimi na dadako tunakutana barabarani, yaani dadako kuniambia mimi eti kobe, mimi nyoka. Nyoka waga na miguu. Mimi sieleweki. Wewe unamjua nyoka alivyo, unamjua kobe alivyo. Mimi dadako kunifananisha na wadudu.
Mbele za watu wananitukana. Mimi siendani na wewe. Mimi sifai kuwa kwenye ukoo wenu.
Naomba unisikilize.
Nyamaza kwanza. Nyamaza hivyo hivyo. Yaani nyamaza hivyo, kutulia kwa kutukaa kwa kutulia hivyo hivyo, unanielewa? Hilo ni moja. Mbili. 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 Mbili.
Kwani una nini?
Unakuja, sikiliza. Usijifanye uelewe chochote. Unakuja hapa kwetu. Unakuja hapa, unakaa unakula ugali wa nyumbani kwetu. Una mwanamke mwingine, si ndio? Umenionaje labda mimi?
Doris. Doris.
Ah, I say.
Dada yangu na mimi ni vitu viwili tofauti. Dada yangu ni mwanamke na mimi ni mwanaume. Mimi nakupenda wewe na wewe unanipenda mimi.
Wanaume wa sasa hivi mmekuwa garantii sana. Wewe.
Ahadi yangu mimi na wewe ni kupendana. Sina mwanamke mwingine Doris.
Hapana. Afu usinipanikie, usinipanikie. Dadako amesema kwa masikio yangu, kwa masikio yangu mawili namsikia, kwa masikio yangu mwenyewe ananiambia wewe una mwanamke mwingine, alafu unakuja hapa unakuja unanidanganya tena, si ndio?
Ile ni familia yetu. Ile ni familia yangu. Dada yangu tabia zake nazijua mimi, wala sio wewe.
Siku zote hizo mimi na wifi tumeishi vizuri. Mimi na wifi yangu hatujawahi kutukanana. Wifi kufikia hatua ile, ina maana ile jeule wifi kaitoa wapi?
Na kuoa Doris, na kuoa, na mipango yetu ya ndoa iko pale pale. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutuachanisha mimi na wewe. Mimi nakupenda.
Najua, najua, najua wewe ndio.
Relax.
Najua, najua hujawahi kuwa muongo, lakini ushawahi kunidanganya sana mimi, najua.
Relax. Relax, Lori, hakuna bana.
Jason.
Sikia, nakusikia mpenzi wangu.
Jason. Unanipenda mimi? Mimi unanipenda?
Zaidi ya upendo. More than love.
Una uhakika?
Yeah.
Kaseme na dada yako.
Ni ndugu yangu.
Kaseme na dada yako.
Ndugu yangu.
Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Hatua zote tumeshapita. Why ije itokee hichi kitu? Kaseme na dada yako.
Sawa, nimekuelewa ndugu yangu.
Kaseme na dada yako.
Sawa.
Nakupenda sana. Unajua vile ambavyo moyo wangu una historia gani kwako. Nahisi unaelewa. Kaseme na dada yako.
Sawa, relax. Chana.
Nimeumia kama mwanamke.
Sawa. Najua hiyo. Najua hiyo. Punguza jazba, punguza hasira mpenzi wangu.
Naenda tukaongea na dada.
Sawa. Nakupenda sana.
Dada mwenye maadili hawezi kumpangia kakake mwanamke wa kuoa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ulichokifanya sijakipenda kabisa. Wewe sio kutoka hapa na kwenda kumfokea wifi yako kule. Kumbuka yule anakuja kuwa mke wa kaka yako. Alafu wewe yule anakuja kuwa wifi yako.
Baba, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Kwenda huko. Unakijua kiza wewe? Unakijua kiza au unaongea tu? Mpuuzi mkubwa wewe. Nataka nikwambie kitu kimoja. Nisije nikasikia tena unagombana na wifi yako. Ikija ukarudia, ikaja ukarudia, nitakufanya kitu kibaya na hapo utahama. Utahama hapa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi mzee Makofia ni mtu maarufu sana kwenye mji huu. Alafu nyinyi mnataka kunishusha hadhi yangu, si ndio? Sasa nikwambie kitu kimoja. Nitabaki kuwa mzee Makofia na wewe utabaki kuwa mtoto. Na Johnson ni lazima aoe.
Kaka Jasu hapa haoi.
Tazame vile. Wenzako wananiingia sura, wewe unaniingia komo. Puuzi mmoja. Kwa maana hiyo unataka kuniambia ana matatizo gani?
Baidaya, natamani kukwambia lakini sijui hata nianzie wapi kukwambia.
Niambie ukweli. Kwa nini usijue jinsi ya kuniambia?
Tangia juzi Hidaya alikuwa hana furaha, hana amani.
Analia tu. Kila nikimuuliza anakataa kuniambia chochote. Lakini sasa maji yamefika shingoni. Kaamua kuniambia. Baadaye tumeaibika.
Bika. Kwa nini unasema hivyo?